Jibu rahisi kwanza ni nje ya uwanja.
Okay.
Wale ni wenyeji wa mashindano yale, wameandaa mashindano yale. Kila siku unasikia wamelalamika, refa wamefanyaje, wana influence ya nje ya uwanja kwenye mashindano yale. Lakini pia wana possibility ama wana nafasi ya kuingiza mashabiki wengi uwanjani tofauti na Senegal. Umeona, kwa sababu mashindano yao Waswahili wanakuambia mcheza kwao hutunzwa.
Hutunzwa.
Mashindano yao yanafanyika kwao.
Morocco.
Kwa kwanza hiyo ni advantage ya kwanza. Lakini ukitolea hivyo Morocco wana wachezaji ndio unasema Waarabu wanapigania sana taifa lao, lakini pia ukiachilia mbali vile wana wachezaji pia ambao wanaweza kuamua matokeo, Mchezaji individual brilliance.
Matokeo mmoja mmoja sasa.
Mtu unaongelea hata list ya top scorer Brahim Diaz, El Kaabi, hao ni wachezaji wote wenye 4 plus goals. Umeona, kwa maana hiyo kwamba wana wachezaji ambao kwanza wanaweza kuscore wakati wowote wa mchezo.
Muda wowote.
Umeona, mtu kama Brahim Diaz, mechi kama ya tunatolea mfano mechi kama ya Tanzania ndio mechi maarufu kwa wadau wengi wa soka wa hapa nyumbani. Ni mechi ambayo ilikuwa inaonekana goli anaweza kapata mtu yoyote labda ikatokea kokote, lakini goli lilikuwa litokei.
Of course.
Brahim Diaz individual brilliance yake ikasababisha goli lile lipatikana. Akafanya kama anapiga across lakini akapiga near post ikawa goli. Umeona? Kwa maana hiyo mimi naamini kabisa kwamba Morocco wana sababu nyingi za kushinda. Kwanza kwa influence walionao nje ya uwanja, siasa za mpira, lakini pia ukitolea mbali hivyo, unajua ile kwamba mtu anaweza wazungu wanakwambia "I can defend my mouth", yani mimi naweza nikapiga kelele lakini pia naweza kukutupia mikono, yani kwa sababu nakutania tu kupiga naweza.
Naweza.
Ndio Morocco, yani kwamba pamoja na kwamba nje ya uwanja unaweza kuwa na influence nyingi sana,
Lakini pia uwanjani nimo.
Ehe, yani hizi influence ndio kwambia hata sijamaliza. Kwa mfano nitakupa mfano mwingine unavyo influence. Kwa rais wa CAF, shirikisho la mpira Afrika, Motsepe, yeye ana private jet inayompeleka kwenye kila mechi. Umeona, anakaa kwenye five star hotel, kitu ambacho mataifa mengine unaweza kuona ni kitu cha kawaida, lakini wanaamini kwamba mbona ni kama vile mna influence.
Why?
Umeona, kwa ukiachilia mbali hizi influence ambazo wanakuwa nazo nje ya uwanja, lakini pia wao kama taifa wako vizuri zaidi kiufundi kwa mchezaji mmoja mmoja sasa hivi.
Sawa.